Mwendo wa saa 9 kasoro dakika 5 hivi leo, waziri ugatuzi Anne Waiguru alifupisha taarifa yake ya kurasa 5 kwa kufichua kwamba amemwomba rais amruhusu ajiuzulu.
I have therefore, following my doctor's advice, requested His Excellency the President to relieve me of the responsibilities of Cabinet Secretary, Devolution and Planning, and should he find it fit to accord me such lighter duties as he shall deem appropriate.
Waiguru alisema alifikia uamuzi huo baada ya kushauriana na daktari wake aliyekuwepo kwenye kikao hicho kifupi na ambaye alisema amemshauri apumzike.
In view of the impact of these events have had on my health, I have been advised by my doctor, who's sitting next to me, to take time off to recover and to undertake much lighter duties for some time.
Alisema kero za kila mara kwake binafsi na familia yake kuhusiana na madai ya ufisadi katika wizara hiyo zimeathiri mno afya yake.
There has been a frenzied but organized attacks on my character with sustained but unsupported allegations of corruption. Though the experience has had devastating effects on my health, it has not killed my spirit.
Akiwa ameandamana na mshauri wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu masuala ya sheria Abdikadir Mohamed, Waiguru aliwalaumu baadhi ya wanasiasa kwa masaibu yake, akisema kuwa baadhi yao wanatumia madai ya ufisadi kulipiza kisasi dhidi yake.
The fight against corruption eventually mutated into the fight against Anne Waiguru. This should not come as a surprise to anyone who cares to understand how corruption networks and their underwriters and patrons operate.
Alisema anajivunia ufanisi ambao amepata katika kipindi ambacho amehudumu katika wizara hiyo, akitoa mfano wa Huduma Kenya na mabadiliko yanayoshuhudiwa katika shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS. Kujiuzulu kwake kunahitimisha miito ya kumtaka aondoke ofisini kufuatia kupotea kwa takriban shilingi milioni 791 kupitia mikataba ya ununuzi ya kutiliwa shaka.